Refresh.
Okay, Juma Nature on the other side pia amepita leo kwenye Refresh, na kama unakumbuka Chege na Temba walizika tofauti zao na wakaja na ngoma yao ya pamoja ambayo inaitwa Kucha, na walituahidi kwamba of course hizo projects zitakuwa ni endelevu. Since back in the days ilikuwa ni hivyo, na walijizolea umaarufu mkubwa sana and wakapata fan base ya kutosha. Sasa this time around tunaona of course wametoa ngoma ya pamoja ya Kucha, waliahidi kwamba itakuwa ni kitu endelevu, ila tumeona kimya. So tulishawahi kumuuliza Chege as Refresh kwa nini hawajatoa kazi nyingine yoyote, na majibu yake yalikuwa kama kuna kitu ambacho hakipo sawa kati yao. Walimwengu nao wanadai kwamba pengine tayari wameshagombana, ila sisi tupo na Juma Nature, moja kati ya mtu wao wa karibu ambaye of course anaweza akatupatia majibu kwa upande wake. Anahisi tatizo liko wapi?
Ukimya una mambo mengi mazuri. Ukishaona ukimya kuna vitu vingi vinakuja, na ndio maana umeona kuna ukimya.
Tunauliza nani anawaloga TMK? Mchawi nani? Maandishi matatu.
Hakuna mtu anaweza kuloga Temeke, kwa sababu Temeke ndo Tanzania, jeshi ndo Tanzania, ndo Temeke. Umeona herufi zenyewe zinaanzia T, Tanzania. Kwa hiyo hamna tatizo, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa kwa maana gani? Hatuoni project zozote wewe na Chege, na tulitegemea mngekuwa na mikono mfururu ikiendelea kudondoka kwenye masikio yetu na macho yetu. Hatuoni kazi zenu.
Sio nani, uzungumzie Temeke. Temeke ukizungumzia utamzungumzia Temba, utamzungumzia Dolo, utamzungumzia Kela, utamzungumzia Juma Nature. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Chege ukimzungumzia unaizungumzia Kinondoni.
Unamzungumzia kivingine kwa sababu yeye anafanya project zake sasa hivi. Ushaelewa?
Mlirudi mkawa mnafanya kazi pamoja wewe na Chege.
Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini kwa different idea, kwa sababu yeye anafanya mambo yake mwenyewe na sisi tunafanya kazi zetu wenyewe.
Walikuwa wanasema mtaka mawili moja litamporonyoka, lakini walimwengu wanatafsiri kama Nature yote mawili yamemporonyoka, sio moja. Alitaka kufanya kazi na Temba, Doro na wengine kama hao, akaja akataka kufanya kazi na Chege, wote umewapoteza kwa wakati mmoja. Unajisikiaje?
Sijapoteza wala hawezi kupotea. Wale masoja siku zote hawezi kupotea, labda soja mmoja awe bwege, lakini hakunaga kitu kama hicho babu la baba.
Soja gani bwege ambaye unadhani umeshampoteza mpaka sasa?
Yoyote ule ukiangalia movie utaona yupi ambaye anazingua. Kwa hiyo original haiwezi kuwa fake.
Bwege unamzungumzia nani hapa?
Simzungumzie mtu yoyote, nasema bwege mmoja tu atakuwa bwege tu lazima, lakini siwezi kumjua ni nani, ila yupo.
Na sasa hivi hufanyi kazi na wewe bwege,
Hapana, ukisema ule kwanza mdogo, we vipi babu? Chege ni mdogo kwangu mimi, na mimi muziki naujua kuliko na naujua muziki wenyewe. Sijui chanielewa. Chege ni mdogo na Chege yuko vizuri, lakini mdogo. Penetration amepata kutambaa. Ushanielewa? Utakuja kuligundua hili nikifanya hii ngoma ikitoka sasa hivi na AY, ndio utakuja kupiga saluti.
kwamba Chege ni mdogo.
No, ukisema Chege ni mdogo kwa umri wangu mimi na maisha yangu mimi ni mdogo kweli. Kiukweli. Hasa utawezaje? Mimi nimefanya albamu 5, utaniwezaje sasa? Ina maana nisha penetrate kitu. Nishaweka vitu vikubwa. Sijui unanielewa. Havitakuja kufutika. Sijui unanielewa. Labda niyo nimezeeka, labda na miaka 75, 80, labda.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Masuala ya maisha yangu ya chana. Chikani.
Watoto wadogo watampa nini huyo? Ni Ni pisi nadhani uno.
Lakini pia baada ya walimwengu kudai kwamba Juma Nature inatakiwa ajengewe japo sanamu ili kuonesha heshima ya kile alichokifanya katika industry nzima burudani hapa Bongo. File hili tumemfikishia mwenyewe, just so you know. Na sanamu lake litengenezwe wapi?
Wenyewe ndo wanajua wao. Process zao nazijua wenyewe. Mimi siwezi kuongea mambo kama haya. Wao wenyewe wanajua.
Wanajua sanamu la Nature tukaliweke wapi?
It's government man. Government ndo nafahamu.
Unadhani kwa nini wanachelewa kulitengeneza sanamu lako?
I don't know. Siwezi kujua. In short,
Ungependa kuambia nini serikali?
uangalie nchi yao sasa hivi inavyokwenda. Hali sasa hivi ya nchi kidogo kama inayumba. Kwa hiyo wawe makini. Wawe makini.
Vipi kuhusu sanamu?
Sanamu nimekwambia government babu.
Ndio
Government ndo anajua wewe nimefanya vipi. Mambo mangapi nimeyafanya ndo anajua wao. Sio mimi tena. Nishafanya mambo mengi sana na sitaki kuyataja. Wao ndo wanajua. Kuhusu government ndo hivyo ndivyokuambia. Wao ndo watajua Juma unataka kufanya nini hivyo.
wewe unadhani hizi ni hoja za msingi za wananchi kutaka sanamu lako litengenezwe Temeke?
I don't know. Inawezekana wao wenyewe kuna kitu ambacho wanakiona wao wenyewe raia. Kuna mimi siwezi kuongelea hilo, siwezi kuliingilia swala kama hili. Wao wana sababu zao za msingi, sio mimi. Ushanielewa? Yeah.
Sanamu lako tulijenge na mti wa mpingo au tutengeneze na zege?
Unamaanisha nini ukiongea?
Ungependa tutumie matirio gani kutengeneza sanamu lako?
Material yoyote tu inawezekana, lakini hiyo nimekwambia ni government system. Nikisema government system nimemaliza na maana. Ushanidere. Yeah. Wao wenyewe watajua kama nina umuhimu, lakini kama wakiona sina umuhimu waniache tu. Nitabaki tu hivi hivi.
Kwa hiyo unajionaje? Hauna umuhimu?
Mimi niko poa. Wewe unanionaje kwani kwa taifa hili?
Una umuhimu sana wewe.
Ndo maana yake ndo hiyo. Basi sawa, kwa sababu ushajua basi ndo hivyo, ipo hivyo.
Refresh.